Ninapenda nikukaribishe katika mafundisho ya Kristo. Jina langu ni Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku kupitia vipindi vya Neema na Kweli, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Leo rafiki, tunaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema YESU KRISTO NI HALISI. YESU KRISTO NI HALISI. Na unaweza ukashangaa ukasema kwamba ni Mkristo gani asiyejua kwamba Yesu Kristo ni halisi? Na kuhakikishia asilimia 99.99 ya Wakristo hawamuelewi Kristo, hawamuelewi Yesu Kristo. In fact, akili yao yote inawaza kwenda mbinguni kuliko kumwelewa na kumfahamu huyo ambaye amewaokoa na kuwapatia tiketi ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo ndilo ambalo nataka tulizungumze katika vipindi hivi kadhaa vitakavyokuja, tutaangalia. Lakini kabla ya kuendelea, ni kukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, tunapatikana katika YouTube na pia tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na Spotify. Kote tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tunaomba subscribe, na utakapoangalia ama kusikiliza fundisho lolote, basi tunaomba uweze kulike pamoja na kushare ili injili iweze kufikia watu wengi zaidi. Na kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo. Asante pia kwa kuhamasisha wengine ili nao waweze kusikiliza, na zaidi ya yote ni kushukuru kwa vile ambavyo umekuwa ukishare na kufundisha na kushirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Nitoe shukrani za dhati kwako pia wewe ambaye unanisikiliza kwa mara ya kwanza leo hii. Nikukaribishe kabisa kwa moyo mkunjufu, niseme hongera sana kwa kuweza kukutana na mafundisho ya Kristo. Lakini wakati huo pia nichukue fursa hii kukupa angalizo dogo tu kwamba mafundisho ya Kristo ni tofauti sana na jinsi ambavyo umezoea. Kwa hiyo utakaposikia mambo kidogo ambayo yanapingana na ufahamu wako ama na kuamini kwako, usikasirike na kuzima redio au kutoka katika grupu. Kwa nini? Kwa sababu katika mafundisho ya Kristo tunamfundisha mtu aliyezaliwa mara ya pili kufahamu na kujitambua namna ya kuishi ndani ya ufalme wa Mungu kwa imani, kwa kuwa yeye sasa amepata uhusiano na Mungu kupitia agano jipya, agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo hatumfundishi mtu kufuata agano la kale, tunamfundisha mtu kufuata agano jipya, kwa maana ya tunamvalisha miwani ya agano jipya ili atakaposoma kitabu, iwe ni katika agano la kale ama katika agano jipya, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, basi awe ana mtazamo wa kile ambacho Yesu Kristo amekifanya, na kwa maana kupima na kuvipokea vitu sawa sawa na kile ambacho Yesu Kristo amekifanya. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli. Nasema asante sana. Asante sana pia kwa ajili ya maombi unayofanya kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu, nakushukuru sana. Endelea, usichoke. Kazi yako ni njema. Kumbuka tu unapoomba unasimamia Waefeso 1:17-23 na Wakolosai 1:9-11. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kwa mapato yako umeamua kushiriki ili kuhakikisha kwamba injili ya Kristo inafikia watu wengi zaidi. Asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Na kama unanisikiliza na haujafanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, basi ningeweza kukusii uweze kufanya namna hiyo, kwa sababu Mungu ametufungulia mlango mkubwa mzuri unaofaa, na kwa maana hiyo tunataka kuongeza mikoa mingine, takriban mikoa 6 na wilaya chache pale kama wilaya 3-4 hivi, ambazo kuanza kufikia watu kwa mafundisho ya kwa njia ya redio. Kwa hiyo tunahitaji ushiriki wako, tunahitaji kuungwa mkono na wewe, tunahitaji utii wako kwa sauti ya Mungu na upendo wako kwa watakatifu, ili injili iweze kufikia watu wengi zaidi. Baada ya kusema hayo basi twende moja kwa moja kwenye somo letu. Kama nilivyosema hapo awali katika utangulizi, niweke msingi ambao tutautumia katika somo hili. Somo linasema YESU KRISTO NI HALISI, na tunachotaka kufanya katika somo hili, jinsi ambavyo Mungu alikuwa amenielekeza, ni kwamba tufundishane na kueleweshana na kujenga imani za watu ili YESU KRISTO mwenyewe aje awahudumie watu wake kama vile ambavyo alikuwa akifanya alipokuwa akiishi hapa duniani katika damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu Waibrania 13 mstari wa 8, Waibrania 13 mstari wa 8 anasema YESU KRISTO ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa lugha nyingine, YESU KRISTO hajabadilika. Miaka 2000 iliyopita alikuwa akiponya watu, leo hii bado anaendelea kuponya watu na bado ataendelea kuponya watu milele. Na kwa lugha nyingine ni mponyaji milele yote, kwamba alikuwa akifungua watu kutoka katika vifungo mbalimbali miaka 2000 iliyopita, na leo hii bado yuko tayari kuendelea kufungua watu na bado ataendelea kufungua watu. Alikuwa ni mfanya miujiza miaka 2000 iliyopita, na leo hii bado ni mfanya miujiza na bado ataendelea kuwa mfanya miujiza. Na kwa maana hiyo tutakuwa tukizungumza mambo machache, tukileta ufahamu, tukifundishana na kuelekezana ili tuweze kumjua YESU KRISTO. Maanake kumbuka, huyu ndiye aliyekuokoa. Kumbuka, huyu ndiye unayesema kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini swali langu kwako ni hili: YESU KRISTO ambaye umemkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unamuelewa kwa kiasi gani? Unaelewa kusudi lake la kuja hapa duniani kwa kiasi gani? Je, ni halisi kiasi gani katika maisha yako ya kila siku? Ni halisi kiasi gani? Kwa sababu kwa Wakristo wengi YESU KRISTO sio halisi. Maana angekuwa halisi asingeondoka vinywani mwao, asingeondoka katika mioyo yao, asingeondoka katika fahamu zao. Lakini Wakristo wengi wengine tangu wameokoka, hata habari za kumzungumzia Yesu wanamzungumzia Yesu wakiwa wanaimba nyimbo kanisani, ama wakiwa wamekutana na mpendwa mwingine anasema Bwana Yesu asifiwe, kwa amebakia kwenye salamu. Lakini wangapi wanamjua Yesu kama vile ambavyo Paulo, Petro, Yohana mitume walivyokuwa wakimjua YESU KRISTO? Wangapi wanamuelewa huyu YESU KRISTO kwa undani? Wanaelewa kazi yake, wanaelewa nafasi yake katika maisha yao. Wangapi wanajua hilo? Inawezekana na wewe unanisikiliza hujawahi kutafakari hata siku moja kuhusu huyu Yesu ambaye umempokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa ndo mambo ambayo tutakuwa tukiyazungumza, lakini kila tutakapokuwa tukifika mwisho wa kipindi tutatoa fursa kwa Bwana Yesu mwenyewe kuhudumia watu, kuwaponya, kuwafungua, kuwatendea miujiza ambao watu wanahitaji kutendewa, ili kuthibitisha kwamba YESU KRISTO ni halisi, ili kuthibitisha kwamba YESU KRISTO ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu hajabadilika. Kwa haijalishi kama wewe ni kipofu, haijalishi kama wewe ni kiziwi, haijalishi kama wewe ni kiwete, haijalishi kama wewe ni bubu, haijalishi kama figo zimefeli, ama maini yamefeli, ama moyo umepanuka, ama una sukari, ama una tatizo gani. YESU KRISTO ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Ndicho ambacho tutakuwa tukiangalia. Kwa sasa usije ukaseme mimi najua. Najua unajua. Kama unajua basi walau tusikilize kwa pamoja, tutafakari kwa pamoja, tujikumbushe. Ili pale ambapo utaona kwamba mimi nimepungukiwa, sijamuelezea YESU KRISTO vizuri, basi uniandikie useme mwalimu umeelezea lakini bado hujamuelezea vizuri. Ngoja nikuonyeshe mimi namjua Yesu. Kuliko kusema mimi sihitaji kusikiliza. Kwa nini? Nataka usikilize kwamba hata kama unamjua basi sikiliza kwa lengo la kumbuka, imani huja kwa kusikia. Na kusikia huja kwa ujumbe, kusikia ujumbe unaomhusu YESU KRISTO. Na kwa maana hiyo tunataka tuamshe ule moto wa Kristo ndani mwako, ili wewe uende ukatekeleze majukumu ambayo Bwana Yesu alitutuma. Maana kumbuka, mwisho wa siku tumepewa agizo na Bwana Yesu. Kila Mkristo amepewa agizo. Na agizo tulilopewa na Bwana Yesu ni maeneo mawili. Actually ningeweza kusema matatu, labda maeneo matatu. Jambo la kwanza amesema sisi kama wanafunzi wake tunatakiwa tupendane sisi kwa sisi kama alivyotupenda yeye.
Na kwa maana hiyo upendo huu pia unakwenda kuwapenda na majirani zetu. Kwa hiyo tunatakiwa kupenda watu wengine kama ambavyo Yesu Kristo alitupenda. Hiyo ndio amri mpya ambayo Bwana Yesu alitupa. Ukisoma kwa Yohana 13 mstari wa 35, 34, 35 utakuta anasema amri mpya nawapa, amri mpya nawaachieni, pendaneni ninyi kwa ninyi kama nilivyowapenda mimi. Kwa kipimo chetu cha upendo ni Yesu Kristo. Kwa hilo ni agizo la kwanza ambalo alitupa. Agizo la pili akasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Marko 16 mstari wa 15. Na agizo la tatu ni nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ni Mathayo 28 ukianza mstari wa 18 mpaka wa 20. Kwa hiyo tuna mambo matatu ambayo tunatakiwa yawe dira yetu. Moja, kuwapenda wengine kama Kristo alivyotupenda, lakini mbili, kwenda kuhubiri, kutangaza habari njema kwa viumbe vyote, na tatu, kwenda kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Kristo. Tutakapokuwa tumefanya hayo mambo matatu, ni dhahiri Bwana Yesu mwenyewe alisema kwamba atajifunua na kujidhihirisha kwetu. Kwa hiyo ndo mambo ambayo nataka tuyazungumze sasa, ili kila mtu anayenisikia awe ni mtii, aende akafanye kile ambacho ameagizwa na Bwana Yesu. Kwa sababu gani? Ni hailipi wala haifai kusema Yesu Kristo ni Bwana alafu wakati huo huo haufanyi yale ambayo amekuagiza. Ndio maana anasema kwa nini unaniita Bwana Bwana? Ngoja tukaangalie. Hebu tuende kwenye Luka 6. Luka mlango wa 6. Sasa nikwambie tu kitu kimoja, maana leo ni utangulizi. Luka 6 tuanze mstari wa 46, anasema hivi: na kwa nini mnaniita Bwana Bwana walakini hamyatendi niyasemayo? Kwa anasema kama hautendi yale ambayo amesema, kama hautendi yale ambayo ameagiza, yani Bwana Yesu, huna uhalali wa kumuita Bwana. Na maagizo yake nini? Kuwapenda wengine kama alivyotupenda sisi, kuhubiri injili kwa kila kiumbe, na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Haya ndo maagizo matatu ambayo tumepewa, na ndo mambo ambayo niko katika kufundisha na kuletea sasa, kwa sababu kwenye vipindi hivi tunavyotaka kufanya, nataka Yesu Kristo awe halisi. Awe halisi kama vile ambavyo yani kama vile ambavyo kama uko kwenye ndoa, yani awe, actually niseme, awe halisi zaidi ya huyo ambaye uko naye kwenye ndoa, awe halisi zaidi ya watoto wako, awe halisi zaidi ya baba yako na mama yako, awe halisi kuliko watu unaofanya nao kazi, awe halisi. Ndo lengo ambalo tunataka kulifanya, ili ukisikia habari za Yesu ama ukifikiria habari za Yesu isiwe kama ni yuko kule mbali. No, no, awe halisi katika maisha yako kila siku. Sasa baada ya kusema hayo, kwa hiyo kwenye kufundisha yote na kujadili na kutafakari, tutakuwa nikilenga hayo mambo matatu, kwamba mwisho wa siku tufike mahali na wewe unayenisikiliza uwe na ujasiri, upendo la Kristo, huruma ya Kristo inyenyuke ndani mwako, uanze kuwapenda wengine kama ambavyo yeye aliwapenda. Yeye aliwapendaje? Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwamba Yesu Kristo alikufa msalabani, lakini anasema hakuna pendo lililo kubwa kuliko hili la mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hivyo ndivyo ambavyo jinsi Yesu alipenda ulimwengu huu. Alipenda jirani yako, alimpenda ndugu yako, alimpenda mfanyakazi mwenzako, akaamua kufa kwa ajili yake. Sababu wengi mnanisikiliza mmeshindwa kuzungumza habari za Yesu na hawa wandugu ni kwa sababu hajawa halisi katika maisha yenu. Sasa twende nisome na mstari mwingine mmoja, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza, ni mwendelezo wa kitu kile kile, mstari ule wa 8. Of course walikuwa wamemuuliza hapa, labda nianze mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Anasema basi walipokutanika, yani wanafunzi walipokutanika na Bwana Yesu baada ya yeye kufufuka, wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo rafiki, mimi na wewe tumeitwa kuwa mashahidi. Tumeitwa kuwa shahidi. Wewe ni shahidi wa Kristo. Sasa unafahamu kuna wengine ni mashahidi wa, wewe ni shahidi wa Kristo.
Kwa hiyo shahidi ni mtu ambaye analeta uthibitisho. Uthibitisho ambao ukipelekwa mahakamani basi unasababisha ushindi upatikane kwa sababu ya huyo ambaye yeye ametoa ushahidi dhidi ama kwa kumsupport. See? Kwa mfano, kama ni shamba mmeuziana na wewe ukasaini kwenye mkataba wa mauziano ya shamba kama shahidi, alafu huyo mwenye shamba ikawa imetokea na kesi, labda shamba lake limevamiwa, alafu akaenda mahakamani, wakati jaji anasikiliza ama hakimu anasikiliza, ushahidi unatolewa, wewe utakuja kama shahidi kuthibitisha kweli huyu ndugu alinunua hilo shamba kwa uhalali. Na kwa maana hiyo ushahidi wako utamsaidia huyu ndugu kuweza kupata ushindi wake mbele ya sheria. Kwa mimi na wewe tumeitwa kuwa ni mashahidi wa Kristo. Hilo ndo ambalo tumeitiwa. Kwamba kwa lugha nyingine watu wanatakiwa wakikutana na wewe, wakikutana na mimi, basi waweze kumjua Kristo, waweze kumwelewa Yesu Kristo, kwamba Yesu yule yule ambaye alikuwa akifanya miujiza, akiponya watu, akifungua watu miaka 2000 iliyopita hapa duniani, ndo wakutane naye leo hii wanapokutana na wewe na wanapokutana na mimi. Kama hawakutani na Yesu huyu, maana yake ni kwamba kuna uwezekano mkubwa Yesu ulionaye ni mwingine. Sio Yesu yule wa kwenye Biblia, sio Yesu yule aliyekuwa na mitume, sio Yesu yule aliyewaambia mitume tazama niko nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa sababu Yesu aliyekuwepo kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana alikuwa ni Yesu aliyekuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, alikuwa ni Yesu ambaye alikuwa akiponya watu, alikuwa akifungua watu, alikuwa akipatia miujiza, na alipoondoka na kwenda mbinguni na baadaye akarudi duniani kwa njia ya Roho Mtakatifu, ambako sasa hivi anakaa ndani ya kila mtu ambaye ni Mkristo, bado ameendelea kufanya miujiza kupitia wakina Petro, kupitia wakina Paulo, wakina Yohana na wakina Filipo na kadhalika na kadhalika, na wakina Barnabas. Na kwa maana kama Yesu uliye naye ndani mwako hafanyi hayo mambo, unatakiwa ujiulize, je, Yesu niliye naye ni sahihi? Na kama Yesu uliye naye ni sahihi, maana yake ni kwamba basi hafanyi kwa sababu haujamruhusu kufanya ama kuishi maisha yake kupitia maisha yako wewe. Na kwa maana hiyo unatakiwa utubu na kugeuka na urudi katika imani ili uweze kumruhusu Yesu Kristo akafanya kile ambacho anatakiwa kufanya. Twende Waebrania 13 tena tulipoanzia pale. Tulikuwa tuko mstari wa 8, lakini safari hii nataka tuanze kusoma mstari ule wa 7 mpaka ule wa 8 tena. Alafu kuna kitu kizuri kinazungumzwa pale, alafu itakuwa imekaa vizuri. Kwa hiyo anasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, igeni imani yao. Anasema igeni imani yao. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa lugha nyingine, tukiiga imani ya Petro, then Yesu Kristo atafanya mambo yale yale aliyofanya kupitia Petro. Tukiiga imani ya Paulo, then Yesu Kristo atafanya mambo yale yale ambayo alikuwa akifanya kupitia Paulo. Tukiiga imani ya Barnabas, tukiiga imani ya Filipo, Yesu Kristo atafanya mambo yale yale. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Aliponya watu miaka 2000 iliyopita, bado leo hii anaendelea kuponya watu kupitia watakatifu. Na kwa maana hiyo leo hii anataka aendelee kugusa maisha ya watu, kubadilisha maisha ya watu, kuokoa watu, kuponya watu, kufungua watu, kuwatendea miujiza kupitia wewe unayenisikiliza. Hana mwingine, kupitia wewe unayenisikiliza. Wewe hapo ndo Yesu Kristo anataka kuendelea kujidhihirisha. Wewe umeitwa kuwa shahidi wake. Mruhusu afanye kazi zile zile kupitia maisha yako wewe. Kama utakumbuka Bwana Yesu akiwa hapa duniani alisema kwamba anayeniona mimi amemuona Baba. Na leo hii ilitakiwa watu wakikuona wewe, wao wamemuona Yesu Kristo. Kama hawamuoni Yesu Kristo, nikuulize, wanamuona nani? Kwa sababu Biblia yangu inasema kwamba wewe ulikufa, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Hiyo ni Wakolosai 3:3. Lakini pia anasema kwamba katika Wagalatia 2:20 kwamba Kristo umesulubiwa pamoja na Kristo na aliye hai ndani mwako sasa hivi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kama wewe umekufa na aliyo hai ni Yesu Kristo, na katika maisha yako anayedhihirika sio Yesu Kristo, na wewe mwenyewe haupo, umekufa, then swali langu linakuja, anayetumia huo mwili wako ni nani? Maana yake kama sio Yesu Kristo ametumia, haiwezekani ikawa ni wewe.
Kwa nini? Kwa sababu wewe ulikufa na uhai wako umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu, na anayetakiwa kudhihirika kupitia mwili wako ni Yesu Kristo. Na kama sio Yesu Kristo anayedhihirika, basi nakuhakikishia ni mzimu. Mzimu wako. Otherwise alitakiwa Yesu Kristo aanze kutenda kazi kupitia wewe. Watu wakikutana na wewe, wao wamekutana na Yesu Kristo. Na kinachokuzuia sasa hivi Yesu Kristo aliyoko ndani mwako asijidhihirishe kwa watu kwamba ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kinachozuia sasa hivi Yesu Kristo asijifunue kwamba ni halisi kupitia maisha yako ni kwa sababu umeamua kutokwenda kwa imani. Ndio maana Paulo anasema igeni imani ya wale waliowafundisha, igeni imani yao, kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Tunaelewana rafiki? Kwa hiyo ndio lengo la mafundisho series hii tunaenda nayo kwamba Yesu Kristo ni halisi. Ni kumleta Yesu Kristo awe halisi katika maisha yako. Hajabadilika hata. Na kama unanisikiliza sasa hivi na uko kitandani, una ugonjwa wa aina yote, nataka sasa hivi tuingie tuombe kwa ajili yako. Haijalishi unaumwa ugonjwa gani, Yesu Kristo hajawahi kubadilika. Lakini nikupe siri moja kwamba sikiliza, uponyaji unaohitaji, kufunguliwa ambako nakuhitaji na muujiza ambao unauhitaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Sio kitu ambacho unachopewa kama malipo ya tabia yako njema, ya mwenendo wako mwema. No, unapewa hiyo kama zawadi kwa sababu Mungu ni mwema na Mungu anakupenda. Ndio maana akamtuma Yesu Kristo, akanunua uponyaji wako, akanunua uhuru wako, akanunua muujiza wako. Na leo hii tutakapoliitia jina la Yesu, kwa kuwa Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, ni lazima, sisemi labda, ni lazima wewe upokee uponyaji wako. Sasa nafasi yako ni nini? Nafasi yako wewe ni kupokea uponyaji wako. Unapokeaje? Utaamua mwenyewe jinsi ambavyo unapokea. Kwa hiyo nataka tukubaliane mimi na wewe kwamba leo hii utapokea uponyaji wako, kwa sababu Yesu ninayemzungumza ni halisi, yuko tayari akuponye, yuko tayari akufungue, yuko tayari akuweke huru, yuko tayari akutane na changamoto ulionayo. Kumbuka, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, katika ulimwengu wa roho hakuna muda. Hakuna muda. Na kwa maana hiyo ninapokuhudumia hapa, haijalishi uko mbali kiasi gani, Yesu Kristo yuko hapo na wewe. Na wengine mnaonisikiliza ambao ni Wakristo, Yesu Kristo yuko ndani mwenu. Tunachohitajika tu ni mimi na wewe tukubaliane, alafu nafanya maombi. Nikifanya maombi, ugonjwa na changamoto ulionayo inaondoka. Tuko sawa sawa? Sasa tufanye hivi, mimi nitafanya maombi, nikimaliza nikisema amen, ama tufanye hivi, tukubaliane sasa hivi kwamba unapoweka mkono wako kwenye kifua ama sehemu ambayo inaumwa, ni ishara kwa Yesu Kristo kwamba uko tayari kupokea huduma kutoka kwake. Na ukifanya hivyo, mimi ninaomba sasa hivi, na Yesu Kristo hapo hapo ulipo anakuponya, anakufungua, anakuweka huru. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ibilisi unayemtesa huyu ndugu, ninakuamuru ondoka katika maisha yake, achilia mwili wake, achilia afya yake katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja na kuharibu nguvu zako zote. Ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo. Mwili, ninazungumza na wewe, kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Ninakuamuru sasa hivi, patana na hilo neno la Mungu. Unageuka, unabadilika, unakuwa katika afya njema sawasawa na neno linavyosema kwamba kwa kupigwa kwa Yesu Kristo wewe ulipona. Katika jina la Yesu Kristo ninabariki huu mwili, ninaachilia nguvu ya ufufuo sasa hivi ilete mageuzi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa tuende kwenye hatua nyingine. Nataka uanze kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Kama ulikuwa umelala, nataka unyanyuke kutoka kitandani. Kama ulikuwa umekaa, nataka usimame utembee. Kama ulikuwa huwezi kuinama, nataka uiname. Kama ulikuwa unakula kitu unatapika, nataka uanze kula kitu kidogo ili nini? Kunaachilia imani yako. Unavyofanya hivyo unakuwa umechukua hatua ya imani, na utaona kwamba maumivu yameondoka, uvimbe umeondoka, ile hali ulikuwa unaisikia imeondoka. Haijalishi ni kansa, haijalishi nini. Yesu aliponya magonjwa yote na maradhi ya kila aina, na aliponya watu wote. Na ndio maana namshukuru Mungu na kushangilia kwa ajili yako wewe. Sasa kumbuka, kila siku tutakuwa tukiombea watu kwa mwezi huu wote wa Novemba, every single day tutakuletea habari za Yesu Kristo ambaye ni yeye yule yule, hajabadilika.
Kwa tuandikie, usikae na ushuhuda. Kama Yesu amekuponya alafu ukakaa kimya, huna tofauti na wale wa koma 9. Maana yake ni kwamba wewe unamuibia Mungu utukufu, unamnyang'anya Mungu utukufu, hutaki Mungu asifiwe, hutaki Mungu atukuzwe, unataka ibilisi aendelee kutukuzwa. Na kwa maana hiyo unakuwa umeshirikiana na ibilisi kumnyang'anya Mungu utukufu wake, na Mungu alisema utukufu wake ashare na mwingine. Kwa hiyo tafadhali tuandikie, tutumie message, Mungu amefanya nini. Alafu tutakuwa tukisoma message zenu kila siku, tutaelezea fulani ameponya kitu hichi. Kwa kufanya hivyo ushuhuda wako utanyanyua imani ya wengine. Tunataka mwezi huu wa Novemba uwe ni mwezi wa mabadiliko. Wakristo wamjue kwamba YESU KRISTO ni halisi. YESU KRISTO ni yeye yule yule jana, leo na hata milele, hajabadilika. YESU KRISTO ni halisi rafiki. Kama vile ambavyo wengi mmepokea uponyaji wenu leo na kufunguliwa kwenu leo. Kwa hiyo tuandikieni. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Popote ulipo rafiki, nina